Zikiwa zimesalia siku chache tu kwenda kuanza kwa mashindano ya mataifa Afrika mwaka 2019, huku Misri akiwa ni mwenyeji ambaye anaenda kuandaa mashindano haya kwa mara ya tano, huku ndio taifa pekee ambalo liliweza kutoa kombe hili mara nyingi zaidi. Mbabe huyu wa kutoka katika bara la Afrika alichukua kombe hili la mataifa Afrika mnamo mwaka 1957, 1952, 59, 1986, 1998, 2006, 2008 na 2010, huku akipoteza fainali mbili pekee mnamo mwaka 1962 na mwaka 2017 akikutana na taifa la Kameruni na kupoteza. Huyo ndiyo mbabe wa kombe la mataifa Afrika, Misri, ambaye amechukua mara saba huku akiwa kama mwenyeji kwa mwaka 2019. Kameruni nao wamechukua nao mara tano wakiwa wanashika nafasi ya pili, wakiwa wanafanya vyema zaidi, wakiwa wamecheza mwaka 1985 wakitoa kombe hilo, 1988 pia wakitoa kombe hilo la mataifa Afrika, mwaka 2000, mwaka 2002, mwaka 2017, huku wakipoteza fainali mbili pia na wao wakipoteza mwaka 1986, mwaka 2008. Huyo ndiyo bingwa mtetezi Cameroon, ambapo tunaenda kumshuhudia kwa mara nyingine kwa mwaka huu, mwaka wa 2019, akiwa amefanya vizuri pia kwa mwaka 2017 kwa kumpiga mbabe wa Afrika Misri huko nchini Gabon. Sasa Ghana inashikilia nafasi ya tatu kama ulikuwa hujui. Ghana ndiyo timu pekee iliyocheza fainali nyingi zaidi na kucheza fainali nyingi zaidi na kupoteza pia, lakini kadhalika kuchukua mara chache tofauti na vile ambavyo wao wanaweza kuwa wametarajia. Wamechukua mwaka 1963, 1965, 1978 na 1982. Ni muda mrefu sana ukiweza kushuhudia hiyo rekodi au ukiweza kuitazama hiyo rekodi, ni takribani muongo mrefu sana umepita. Ikiwa imepoteza fainali ya mwaka 1968, imepoteza fainali ya mwaka 1970, 1992, 2010, 2015. Hizo ndizo fainali ambazo ilizopoteza timu ya taifa ya Ghana. Lakini kadhalika nafasi ya nne inakamatwa na taifa la Nigeria. Nigeria inashika nafasi ya nne ikiwa imechukua mara tatu pekee, ikiwa imechukua mwaka 1980, 1994, 2013, huku ikiwa imepoteza fainali nne, ikiwa imepoteza fainali ya mwaka 1984, 1988, 1990 na mwaka 2000. Huku taifa la Ivory Coast, tembo wa Afrika, hawa wamechukua mara mbili tu tembo wa Afrika, yani Ivory Coast wamechukua mwaka 1992, 2015, wakipoteza pia fainali mbili, wakipoteza fainali ya mwaka 2006 na mwaka 2012. Huku DRC Congo ndiyo taifa ambalo nalo limechukua fainali hizi za kombe la mataifa Afrika mara mbili, 1968, 1972, huku ikiwa haijapoteza hata fainali moja, ikiwa imebahatika kucheza fainali mbili tu pekee. Zambia ndiyo taifa pekee ambalo liliweza kuchukua kombe hili mwaka 2012, huku ikiwa imepoteza fainali mbili tu pekee, ilikuwa mnamo mwaka 1974 na 1994. Tunisia ni taifa lingine ambalo pia limechukua fainali kombe hili ya mataifa Afrika kwa mwaka 2004, huku ikiwa imepoteza fainali mbili pekee mnamo mwaka 1965, 1996 ikiwa imeweza kupoteza fainali hizo zote mbili kwa miaka hiyo miwili. Sasa twende tukaitazame Sudani. Sudani nalo ni moja kati ya taifa, kama ulikuwa hujui, imeweza kuchukua kombe hili la mataifa ya Afrika mnamo mwaka 1970. Unaweza kutazama Sudani ni taifa dogo sana, lakini pia limeweza kuweka rekodi yake katika kombe hili la mataifa ya Afrika, huku ikiwa imepoteza fainali mbili tu pekee, 1959, 1963 ikiwa imepoteza. Algeria nao Waarabu kutoka katika bara la Afrika wakiwa wamechukua tu mara moja na kupoteza fainali moja. Wamechukua mwaka 1990 wakipoteza mwaka 1980.
Ethiopia naye inashika nafasi nyingine ikiwa inashika nafasi ya 11 ikiwa imecheza fainali ya kombe la mataifa Afrika mara moja ikiwa imechukua kombe hili mwaka 1962 huku mwaka 1957 ikipoteza katika kombe hili la mataifa ya Afrika. Morocco nalo ndiyo taifa linaloshika nafasi ya 12 ikiwa imechukua mnamo mwaka 1976 huku mwaka 2004 ikipoteza. South Africa ndio taifa nalo pekee baada ya kutoka katika harakati za uhuru mnamo mwaka 1994 na kujijenga kukaa sawa, 1996 ikafanikiwa kuchukua kombe hili la mataifa Afrika huku ikiwa imepoteza kombe hili mara moja tu peke yake mwaka 1998. Congo Brazzaville, hawa bwana wa Congo wao wamechukua mara moja tu mnamo mwaka 1972 huku wakiwa hajapoteza hata fainali moja. Hayo yalikuwa ni machache tu na nilikuwa nikikusogezea yale ambayo unatakiwa kuyafahamu kuelekea AFCON 2019 ambayo inaenda kufanyika uko nchini Misri. Mimi naitwa Aaron Felix. Unachotakiwa basi kuingia kwenye page yangu ya Instagram, kunifollow na mimi nitakufollow back. Naitwa Aaron Sport 1. Unachotakiwa kuwa karibu na mimi uendelee kupata taarifa mbalimbali, lakini bila kusahau kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunafahamika kama vile Global TV, upande wa Facebook na Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher, lakini upande wa Twitter tunafahamika Global Habari, upande wa YouTube tunafahamika Global TV. Sasa unachotakiwa kuwa moja kati ya watu milioni 1 wale subscribe na kupata taarifa zote za ndani na hata nje ya nchi. Mimi naitwa Aaron Felix. Asante kwa Vodacom kwa sababu kila siku wanakufanya unaendelea kudata, wanakuambia sasa data datani ukiwa unatumia mtandao pekee kabisa wa Vodacom kwa kubakia na selo lako lile lile kutoka Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya